Kwa hivyo watu wamekaa kusubiri neema za Mwenyezi Mungu wazifanyie ufisadi. Kwa hiyo anachukuliwa mtoto kati wa mitambo ya luku ya nguvu za kiza, aje hapa tuhangaike naye. La, Mungu anasema la, kumbe mnataka kuhangaika naye, mshadanganya huku alafu mnajide aje hapa tuhangaike naye, nitakupeni mhangaike naye. Anaolewa wiki, anaachwa, mtahangaika naye sasa. Dua kwa midomo yenu wenyewe mnasema aje hapa tuhangaike naye. Ala, bi harusi aje hapa tuhangaike naye. Mungu anasema kumbe wanataka kuhangaika naye hawa. Na bwana pengine akeshaingia anashtuka, ala, kama kile chenyewe hasa, kama ile loki ndio ile yenyewe hasa, na ufunguo wake ndio naumie. Mbona umefungua haraka? Sasa ufunguo naumie, au kuna mtu kawahi kufungua hapa? Anaambia alikuwa akicheza netball huyo. Ah, jamani, jamani, hii too much no. Anacheza netball huyo. Anacheza netball eh? Mwingine siku hizi si anafanya nini mazoezi, riadha hiyo. Mazoezi yenyewe si mnayaona? Wanawake wako mbele, wanaume wako nyuma, si ndio? Dada Mwajuma. Sisi tuko nyuma we. Sasa nyie wanaume mko nyuma, kuna salama? Tunaulizana jamani. Msicheke haya mambo haya. Tukae tukumbuke ukumbusho huo. Na leo wangapi wamo kwenye hayo mambo? Dada Mwajuma, dada Mwajuma we, wanaume tuko nyuma. Sasa kama wanaume wako nyuma, we mwanamke una salama gani? Na si mumeo alikuwa nyuma, wala si kaka yako. Atakuachia hiyo? Ha? Inama kidogo tuvune muhogo. Fanya mchezo nini we? Umetiwa fulana lako mwana mama uko unapumbazika, amekushinda mazoezi ya ndani na mume utaweza nje.